Unataka mtoto ama mkaekae?
Nataka mtoto, nataka mtoto pastor.
Lini? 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 Nauliza lini, unataka lini?
Hata hii mwaka mimi niko tayari.
Asalimia mzee, mwambie nataka mtoto. Haya. Unaona ile heshima? Ngoja. Songa hivi wewe, songa hivi. Ngoja. Kiganda mnasalimia mabwana aje? Hebu msalimie vile unasalimianga Kiganda. Bwana, kae. Wako anakusalimia hivyo. Mtazamaji, taarifa kamili. Salamu. Shalaba kalaba chalo wako hapa, Kiribati yuko pamoja na Wambua pamoja na Julius, munasalimia ngwaje? Ngoja, Kiganda mnasalimiwa hivyo na mabibi?
Si ndio? Bibi amepiga magoti chini na sisi wanaume tumeshika mikono hivi. Hiyo ni heshima.
Hiyo ni heshima.
Ya huko.
Mbona hiyo heshima iko Ukambani yao? Mbona hiyo heshima iko Ukambani yao? Paulo wako anakusalimianga aje? Hebu salimia mzee tena. Hebu acha kusalimia. Hebu msalimie mzee tena. Hata kwa nyumba. Hebu kaa hapo, ngoja. Hata kwa nyumba.
Ni hivyo tu.
Ukiingia akikusalimia ni hivyo.
Hata kukupea kitu kama umemuomba ka kitu anakuletea anapiga chini magoti.
Ngoja, nasikia kukaa. Wako suna na kusalimia hivyo. Kuja bwana. Kuja. Kuja bwana, kuja. Kuja boss.
Hiyo ni culture ya Baganda. Hiyo ni culture ya wafalme. Sisi ni wafalme. Sasa hao wote wanafuata culture ya Baganda.
Kwa hivyo yani wa Uganda mnaamini wanaume ni wafalme.
Yes.
Alafu lady akikusalimia lazima apige magoti.
Yeah.
Ukitoka hapo ukifika kwa nyumba mama atakusalimia hivyo.
Yeah.
Ndio maana uzeeki, rudi.
Ni culture.
Ndio maana uzeeki. Sema ye! Keni wati ndara. Mtazamaji, ni furaha sometimes kuchanganyikana na watu kujua Edwin anasalimiangu aje. So mtazamaji, Mungu akubariki sana. Nataka tuingie sasa katika sehemu nyingine. Tulikuwa tunatazama salamu za Uganda. Vijana wa Kikuyu, ukioa msichana akusalimie hivyo. Haya basi mtazamaji. Sasa nyinyi mtapata watoto. Sasa unajua hata nilikuwa nashindwa na kuwak, wanawapatianga haki.
Kufanya aje?
Kuwapatia haki. Kukumbatia.
Oh, yeye na mimi hapo ni sawa.
Hapo ni sawa. Haya, mpatie, songeni hapa, mpatie haki ni waombee mtoto. Kuja mama, patia huyo haki. Pole pole na usitoke hapo. Nyosheni mikono hapa. Wale hamuwezi salimiwa kama mtu amepiga magoti, nyosheni mikono hapa. Wale mnasalimiwa kama mtu amepiga magoti, msinyoshe mkono hapa. Nyosheni mkono hapa kama hamuwezi salimiwa. Hii bado inafurahisha hii. Hii kweli ni kutoka jela. Semi kutoka jela. Baba, katika jina la Yesu naachilia mtoto juu ya wateule hawa. Bwana wabariki na mtoto, tukaombee mtoto wao hapa next year season kama hii, ili jina lako likatukuzwe. Amen. Asante. Basi lete mkono, nimekupatia mtoto na wewe nimekupatia mtoto. Oh my God. God bless you. God bless you. Hey. Unajua unaweza niliendanga Uganda kule Awino. Unajua Awino? Ile soko inaitwa Awino.
Najua.
Nilienda hapo kununua viatu. Si unajua ndio soko ya viatu.
Si ndio?
Sasa kaenda kununua hapo ilikuwa na 2011. Mimi ni salamu, ni salamu. Ni salamu. Gilbert, hiyo ni salamu. Ilikuwa salamu. Nikaenda kusalimiana. Sasa mimi naenda naambia mtu habari yako, anainama chini. Sasa nilikuwa na my wife. Ilibidi tukae kama dakika kama 15 ndio tuelewe vile kunaendanga. Hata mwanaume anajisikia kusalimia ladies, habari yako.
Unakashinda.
Yeah, lakini wetu hawa. Hebu nisalimie nikuonyeshe vile ladies wetu wanasalimiananga huko Kenya. Kama ni mtu tu.
Habari yako? Nzuri. Mungu abariki, nimewabariki na mtoto.